Na kukupeleka ulimwengu wa nuru. Nakumbuka miaka miwili iliyopita tukawa tumeenda kutoa semina, tulikuwa tunafanya semina katika mji mmoja. Tunafanya semina jioni, alafu asubuhi tunakuwa na mafundisho. Nakumbuka siku ile ilikuwa Jumamosi, akina mama wakawa wamekuja wanasikiliza na wafundisha. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa ni mlevi, akienda kunywa pombe jioni, anarudi kesho yake asubuhi. Akirudi usiku siku hiyo amejitahidi yeye mpaka kesho yake asubuhi. Sasa siku hiyo mida ya saa 4 akawa anapita eneo ambalo sisi tunafanyia semina, na nikawa nawafundisha akina mama neno la Mungu. Walikuwa akina mama wengi na akina baba wachache. Wakati naendelea kufundisha, yule mzee akaja anataka kusikiliza neno la Mungu. Wazee waliokuwepo pale wakasimama ili wamtoe. Nikasema mwacheni. Nikafundisha, nikafundisha, nikafundisha. Nilivyomaliza nikasema mwenye swali aulize. Hakuna aliyeuliza isipokuwa yule mzee akanyosha mkono akasema, mtumishi wa Mungu, nataka kuuliza. Nikasema uliza. Akasema nataka kuuliza, hivi mtu kama amelewa anaweza kuokoka? Nikasema ndiyo, anaweza kuokoka. Akasema naomba uniongoze sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba pale, akaokoka. Akawa anatamka yale maneno kwa shida, lakini akayatamka. Tukaagana, kaondoka. Tukamaliza semina, tukarudi. Baada ya wiki tatu tukapokea simu kutokea kwenye mule mkoa tulienda kufanya semina, kwa yule mchungaji mwenyeji. Anatupigia simu, anatuambia amepokea wageni kutoka kwenye kijiji anachotoka yule mzee aliyookoka siku ile wakati tunafundisha, yule mzee aliyekuwa ni mlevi. Amekuja mke wake na mama yake yule mzee na yule mzee aliyekuwa mlevi, alafu na mabinti wengine wanauliza, wanasema huyu mzee mlimpa nini? Mlimpa kitu gani? Mmetumia dawa gani? Maana tokea amepita hapa ameacha kunywa pombe. Alikuwa anaondoka asubuhi nyumbani, lakini anakuwepo muda wote na analala nyumbani. Na cha ajabu zaidi alikuwa ni mchafu mchafu, lakini sasa hivi anaoga na fua nguo zake vizuri, anapendeza, anachana nywele zake vizuri. Tumekuja kuuliza mmempa dawa gani? Wakatupigia simu tukasema hatuna dawa nyingine isipokuwa neno la Yesu ndiyo tulimpa. Yesu akawa amebadilisha maisha ya yule mzee kabisa, na sasa hivi nasikia nataka kuwa mchungaji. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuzinena habari hizi. Akina Petro akasema hatuwezi kuyaacha kuyasema maneno tuliyoshuhudia kwa macho yetu na tuliyoyasikia kwa masikio yetu. Jiwe mlilolikataa sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe hili likimkuta mtu litamponda na kumsagasaga kabisa. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikwambie, Mungu amekuja, anataka kubadilisha maisha yako. Anataka kutoa kwenye umaskini, akutoe kwenye dhiki, akutoe kwenye magonjwa, akutoe kwenye vilio, akupe kicheko kilichosahaulika siku nyingi. Ucheke mpaka majirani wajiulize unachekea nini, nawe uambie nimeuona wema wa Bwana kwenye maisha yangu. Bwana amenichukua na kunifanya kiumbe kipya tena. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume unamuona Sauli ambaye ndiye Paulo na ndiye mwandishi wa vitabu vingi katika Agano Jipya. Anachukua kibali kutoka kwa kuhani mkuu, anaondoka kwenda Damascus, kwenda kuwafuata na kuwakamata watu wa njia ile, yaani watu waliookoka, ili awafunge na kuwaleta Yerusalemu, wasiendelee kulieneza na kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Akiwa njiani anatokewa na Yesu akiwa katika sura ya uungu. Maandiko yanasema uso wake ukang'aa kama nyota ya asubuhi, na kukawa na tetemeko kubwa. Waliokuwa na Paulo ama Sauli wakaogopa sana kwa ajili ya tetemeko, lakini aliyekuwa mbele yao hawakumuona isipokuwa Paulo alimuona Yesu. Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniuzi? Akauliza, wewe una? Na akasema, mimi ndiye Yesu unayeniuzi.
Maandiko yanasema Sauli akasema, unataka nifanye nini? Yesu akamwambia, inuka uelekee mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Kutokea pale maisha ya Sauli yakabadilika. Akapata mfungo wa ghafla wa siku tatu. Siku tatu akaanza kuihubiri Injili, na maandiko yanasema akafadhaisha maadui zake, yaani watu waliokuwa marafiki zake, waliokuwa wako njia moja, waliokuwa na mpango mmoja wa kwenda kuwakamata watu wanaohubiri Injili, wakageuka kuwa maadui zake. Na maandiko yanasema akalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri mkubwa. Kwenye maandiko utaona Paulo anasema, mimi niko tayari hata kufa kwa ajili ya neno la Bwana. Nitasimama na kueleza sifa za Bwana kama vile nilivyokuwa nikieleza mabaya ya Bwana, nilivyokuwa nikisimama kuwapinga watu wa njia ile. Hata wakati wa Stefano mtumishi wa Bwana, wakati analiuawa, mimi nami nalisimama na kizitunza nguo za watu waliokuwa wakimpiga. Lakini sasa mimi nimekuwa kiumbe kipya, nimebadilika. Lazima niutumie muda wangu uliobaki kuihubiri Injili. Niseme mema mahali nilipokuwa nimesema vibaya, nitende mema mahali nilipokuwa nimetenda vibaya. Kwa hiyo nina deni la kulipa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna dada mmoja alinisikia nikihubiri Injili. Kipindi hicho ndo naanzaanza huduma. Nikawa napita mtaani na hubiri, nikiwakuta watu 6 watu 8, naanza kuhubiri Injili. Sasa kuna watu wengine wanampenda Mungu, lakini anaogopa kuja kusikiliza kwa sababu